Wawakilishi wadi katika kaunti ya Kilifi wameahirisha vikao vya bunge la kaunti hiyo hadi pale mmoja wao aliyetiwa nguvuni kuhusiana na mzozo wa ardhi uliosababisha kifo cha mkazi mmoja atakapoachiliwa huru. Wawakilishi wadi hao wakiongozwa na mwenzao wa wadi ya Ganze Karisa Ngirani na Martha Koki na wadi wa Mariakani walisema mwenzao wa wadi wa Shimo la Tewa Harun Tete alikamatwa na polisi Ijumaa iliyopita na juhudi za kutaka aachiliwe huru hazijafaulu.
Mwaka jana katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi, shughuli za kutoa ardhi iliyoongozwa na maofisa wa kaunti ya Kilifi na wengine kutoka makavazi ya kitaifa ya Kenya iligeuka kuwa vurugu baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wahuni kuvurugana na maofisa hao na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Wakati wa vurugu hizo, mwakilishi wadi ya Shimo la Tewa Harun Tete alikamatwa, huku afisa mkuu wa upelelezi katika kaunti ya Kilifi David Siele akithibitisha kuwa Tete atashtakiwa kwa kutekeleza mauaji bila kukusudia baada ya mtu mmoja kufariki siku mbili baada ya kupata majeraha.
Ndo tunataka tukutane na wakili tujue actually hiyo matter ni matter gani, ndo tutaelezewa zaidi, ndo tutajua the way forward na ukweli uko wapi, lakini kwa sasa hatuwezi kucomment.
Wawakilishi wadi katika kaunti ya Kilifi sasa wamelalamikia kuhusu kukamatwa kwa mwenzao na wameapa kusitisha vikao vya bunge la kaunti, wakishutumu makundi ya wastawishaji wa kibinafsi kwa kuwahangaisha viongozi wa eneo hilo.
Tumefunga bunge letu ili kwenda kuunga mkono na kuwa na mwenzetu ambaye sasa hivi amekuwa korokoroni pale Shimo la Tewa kutaka kujua ni nini kinachoendelea.
Kulingana na wawakilishi wadi hao, ardhi hiyo ya ekari 8 inayodaiwa kumilikiwa na makavazi ya kitaifa ya Kenya yasemekana ilinyakuliwa na mmiliki wa sasa Salima Wath.
Walivunja ukuta mara ya kwanza na wakasimamisha ukuta mara ya pili. Nikaripoti hiyo kesi police station, wakaitwa wakaulizwa wa declare interest, waseme ploti ni yao ama ni ya mtu, wanatetea mtu, hawasemi. Sasa hii wakija kuvunja ukuta wanakuja na interest gani? Wa declare interest. Mimi niko na title.
Wakizungumzia kuhusu mzozo huo, maofisa wa makavazi ya kitaifa ya Kenya na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro walionya kuhusu ubomoaji zaidi kwenye ardhi hiyo, wakisema unyakuzi wa ardhi ya umma unahujumu ajenda ya maendeleo ya serikali.
Because if somebody comes and says he's just bought this land, you can see it's a forest and he only bought it 2 years ago. It's just ridiculous.
Tumethibitishiwa hivi karibuni ya kwamba property hii ni property ya serikali kuu.
Hayamaanishi shamba ambayo ni ya umma, kwa sababu ilikuwa haina hati miliki, lakini katika ramani inaonyesha ni shamba ya umma, kwamba wewe mtu binafsi unaweza kwenda kuichukua kwa sababu uko na pesa.
Nikiripotia Kurunzi, jina langu ni Joseph Wahungu.